Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe.
Ngoja.
Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe.
Ngoja.
Tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye barzanji.
Watusomesha nini sisi wewe mushrik? Kwanza rekebisha itikadi yako bana. Halafu baadaye ndo tukae pamoja tuanze kusomeshana bwana. Haya mambo ni ya kishirikina kabisa kabisa. Na kama mwanamume kweli mwambieni vizuri. Usibabaishe watu mpaka mie nikae Masjidi Musa niseme na wewe ukae sijui masjidi fulani useme. Weka mjadala uso kwa macho. Tukusanye Waislamu pahala pamoja, tuwajadiliana mimi na wewe. Mimi nasema Barzanji na makosa, wewe tetea sema hamna makosa. Khalas, tuuvunje mzizi wa fitna. Mwambieni maneno haya, anasema Muhammadi anataka huo munakasha. Aje mfundishane uso kwa macho, usiite mtu mwingine, ni mimi na wewe tu. Nikusuuze vizuri siku ya pili usije ukanyanyua tena mdomo kusema mnamkosoa Barzanji. Tetea mbele yangu, mimi nakosoa, wewe tetea mbele yangu. Hii dini tuoneni huruma Waislamu wadogo wadogo wasiojua kitu. Hawa wanayakuza mambo haya kukwambia wewe bwana mtume, bwana sharifu, bwana kwa maslahi ya matumbo yao ili waneemeke wao, kisha wewe unaharibikiwa na itikadi yako ndugu yangu Muislamu. Unakwenda kuomba kwenye makaburi, unakwenda kufanya kadha wa kadha kwenye mambo yasiyotakiwa kufaa. Halafu sisi tuwaache ndugu zetu Waislamu katika mambo kama haya, halafu tukisema wanapenda mizozo wale. La, tutapenda mizozo mpaka basi. Mtume aliambiwa hivyo hivyo. Ulikuta watu wamekaa hapa wametulia, toka umekuja wewe umeanzisha mizozo, sasa hivi watu hawaelewani. Kwenye haki ndio yatakiwa iwe hivyo. Akionekana mtu yupo katika batil, atolewe, njoo njoo njoo. Ndugu yangu huko usende. Sasa mwingine akichukia, akifurahi, hiyo ni kimpango kwake. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo inshallah dua lakini kwa wingi. Haya maneno yote tunasema tu, anayetia hidayah katika mioyo ya watu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukasema mpaka midomo ikapasuka, kisha watu wasibadilike, lakini tukiwaombea dua, Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun birahmatika ya arhamar rahimin. Tukiwaombea hivyo usiku na mchana, huenda kesho na kesho kutwa wakakaa wao hapa kuitangaza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.